Kwa mtazamaji, mtu mmoja amethibitishwa kufariki baada ya timbo kuwaporomokea katika eneo la Kyogong katika kaunti ya Bomet. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu walifanikiwa kumwokoa mtu mmoja. Watu wengine kadhaa pia wameripotiwa kufukiwa. Afisa wa matibabu katika kaunti hiyo Nickson Mutai amesema shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Halmashauri ya uhifadhi wa mazingira nchini NEMA ilikuwa imeagiza kusitishwa kwa shughuli zote na kufungwa kwa timbo hilo.
Ni nyuso za huzuni baada ya watu wanne kati ya sita kuhofiwa kufariki dunia kufuatia chimbo la mchanga kuporomoka walipokuwa wakichota mchanga katika kijiji cha Kedong, kaunti ya Bomet. Hata hivyo, wakazi waliokuwa katika chimbo hilo waliweza kumwokoa mmoja wa wafanyikazi aliyekuwa amekwama na kumpeleka katika hospitali ya Tenwek ambapo anapokea matibabu. Lakini mmoja hakubahatika, kwani maiti yake iliyopolewa baadaye. Kufuatia kisa hicho, naibu wa spika ambaye ni mbunge wa Sotik Joyce Laboso ameitaka serikali ya kaunti ya Bomet kuchukua hatua zifaazo kukabiliana na mikasa kama hii. Naibu wa gavana wa Bomet Stephen Mutai ambaye alizuru eneo hilo alisema kuwa watahakikisha usalama umeimarishwa katika machimbo na yale yatakiuka basi yatafungwa. Inasemekana halmashauri ya uhifadhi mazingira NEMA ilikuwa imeagiza kusitishwa kwa shughuli zote za uchimbaji mchanga katika chimbo hilo na kisha zifungwe. Francis Mtalaki, KTN Leo.